So, Parish Minister, I want to thank you for your ministry, for what you have done for the people of Naivasha. We are Christians, and the church is the conscience of the nation. The voice of the church is the voice of God. Na ndio tunasema hii wakati umekuwa mgumu as a country, where leaders are not listening to Kenyans, where senators and MPs have been bribed, they don't talk. It's only the church that can talk for us. And I'm very happy our church, the PCEA, of late has come out very strongly. Tucokete haria twari hindi ya Timothy Njoya. Our church, we are proud that you correct what is wrong and you speak for the people of Kenya. Now we are asking kila mtu aheshimu kanisa. Hao wachungaji, they are anointed men and women of God. And these leaders in the church don't talk in vain. They know much more than we leaders do. Ndona mutungatĩri arũgamia mũndũ anakinya gwake haha, the whole church. He has been to every home. Koguo gũtirĩ ũndũ atoĩ, tondũ every day ndungata ya Ngai ĩrokagĩrwo nĩ ng'ondu makĩmwĩra kũhiana, niĩ ngwamĩte haha, nyamũ ĩno ĩrarehirwo ya cibu ndĩraruta wĩra, kana tiguo mũramwĩra? Ciana cia university nĩ ciakwamire, maũndũ macenjio. These church leaders know what the people are saying. So when they speak, they speak for the people. Na ni mzuri kuwaheshimu sana. Na sisi tutaendelea kuomba viongozi wote na serikali tuheshimu viongozi wa kanisa so that they can speak for the people. Mimi sitaki niseme mambo mingi. Sisi tunasema tunaona ile mambo yanaendelea. And we are saying mambo ya pombe. Mimi nikiwa naibu wa rais nilipigana na pombe na dawa za kulevya. Kweli ama uongo? Ilipungua haikupungua? Then along the way tukakuwa na shida sana na rais wetu juu ya hiyo. Na tulikuwa na makampuni karibu 56 zilikuwa zinatengeneza ile pombe ya kuua watu. Hizo mafactory yote nikafunga, tukawacha mbili, tukiwa na kamati ambayo nilisimamia. Na baada ya sisi kufunga hizo factories na kukaza machiefs na police, pombe ikapungua. Vijana wakaanza kurudi nyumbani, wakaanza kuoga, hata wasichana wetu wakaanza kupata watoto. Na tukaanza kuona dalili inarudi, hasa hapa kwa Mlima Kenya, Nakuru, Laikipia, Nyandarua, pahali tulikuwa tumewezwa sana na hii pombe haramu. Ndio PS wa Internal Security akaambiwa na rais kwenda fungua hizo makampuni. Na makampuni zisipofunguliwa zikaambiwa sisipeleke hiyo pombe pahali ingine, silete hapa kwa Mlima Kenya. Na ndio mimi nikakuwa na shida sana na rais, na nikamwambia tukiwa Nyandarua, nikamwambia unakosea watu wa Kenya, hawa watoto wetu kufungulia hao pombe iwaue ni makosa. Hiyo pombe ilifunguliwa hizo companies mpaka wa leo haiuzwi Rift Valley, haiuzwi anywhere else. Pombe ile yote sumu inaletwa katika mlima. Jana pale Bahati hapa Nakuru kumekufa watu 3. Si mliona kwa TV jana? Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu. Machifu wameambiwa muachane na hiyo pombe, wacha hii watu wakunywe wakufe. Polisi wameambiwa muachane naye, wacha hii watu wakunywe wakufe, ati ndio idadi yetu ya wapiga kura ipungue. Mimi nasema Mungu yule uko uhai hata kubali hii jamii yetu iishe kwa sababu ya pombe. And it is immoral, it is unacceptable to target a community for destruction and extinction through the sale of poison to them. It is.
Very clear that it is possible kumaliza hiyo pombe kwa sababu nilikuwa nimemaliza. Huyu PS wa Internal Security amepatiwa amri, pombe yote baya iletwe hapa kwa vijana wetu. So jana wamekufa watu watatu Bahati, wamekufa wengine Kirinyaga, wamekufa wengine Embu, lakini ni sawa tu. Oguo ngatha ya mutungatiri wauga wera mutungatiri athiũrũrũka athiĩ kerenia hunjie nĩ waga gũko kandi wamwĩra ona wewe urauga njohi ĩrĩa njũru wendirio ciana citũ nĩgetha ikue no ũgakenda nĩ agatukora kana ndagatukora. Hiyo kitu inatuhuzunisha sana sana, and everybody, the church was.